475, kati yao wavulana 230 na wasichana ni 245. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina vitengo vya awali na msingi. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina walimu 41 ambao walimu wa kiume ni walimu 6 na walimu wa kike ni 35. Pia wapo wanafunzi kuanzia awali mpaka msingi, jumla yao ni 3687. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mazingira mazuri ambayo yamewekwa na serikali yetu, walimu wetu wamekuwa wakifanya jitihada za kuhakikisha iliyokusudiwa kwa watoto wetu inapatikana kwa uhakika na malengo yanatimia kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo, kuna ukosefu wa ofisi ya walimu, ni moja ya changamoto kubwa inayotukabili. Wanafunzi wetu wanapitia hadha ya kukosa madawati na kupelekea wengi wao kukaa chini. Pia baadhi ya vitendea kazi ni vichache na vingine havipo kabisa. Ndugu mgeni rasmi, naomba niwashukuru sana wazazi wa watoto hao wanaohitimu hapa leo. Wameonyesha juhudi kubwa kuwalea watoto wao hadi leo hii, pia kwa ushirikiano wao na walimu hadi kufanikisha mahafali haya. Ndugu mgeni rasmi, naomba niwageukie wahitimu. Wanangu, ninawapongeza sana kwa hatua hii mliofikia leo, na niwatakie kila laheri katika mitihani yenu ya mwisho na masomo mema katika elimu yenu ya sekondari mnayoiendea. Lakini nawasihi, jiwekeni mbali na wasiowatakia mema, mkajitenge katika kujiendeleza, kwani elimu ndio msingi wa maisha. Nimalize kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa nyote kwa kuja kuungana nasi leo katika sherehe hizi za mahafali ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika katika mahafali haya, lakini napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi huu wa shule ya Kilamba kwa kuona mimi ninafaa. Wao uongozi wa shule, kamati ya shule wakishirikiana na diwani wa kata hii. Hakika kabisa wengi walikuwa wanajiuliza diwani wa kata yupo vipi, diwani wa viti maalum ndio mgeni rasmi? Tunaishi kwa upendo na mshikamano. Wananchi oye! Na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi, mimi diwani wa viti maalum pamoja na diwani wa kata hii, na ndio maana leo mnayaona haya. Kwa moyo wake wa dhati kabisa, Mheshimiwa diwani wa kata kwa upendo kabisa wa dhati akaona diwani wa viti maalum japokuwa anafanya kazi katika kata 23, lakini natokea kata hii ya Charambe, basi mimi kwa siku ya leo natosha kuwa mgeni rasmi. Napenda kushukuru sana Mheshimiwa diwani na upendo huu uendelee. Lakini la pili, napenda kutoa msisitizo kuhusu swala zima la elimu. Elimu kwa maana naongea na wanafunzi mnaokwenda kuhitimu darasa la 7, naongea pia na wazazi. Wengi tumeona maigizo hapa mbele. Maigizo yale tunapaswa tuyachukue kama ni funzo kwetu sisi wazazi, lakini hata pia kwenda kutoa msisitizo kwa watoto wetu majumbani. Tulikuwa tunacheka tukiona kwamba yale ni maigizo, lakini watoto wetu walikuwa wanafanya vitu ambavyo vipo. Lakini pia tumeona wale waliokuja na debate. Kuna waliokuwa wanasema elimu ni bora kuliko pesa, na waliokuwa wanasema wa elimu kwa watoto wetu. Leo tumekuja na mashada, tumekuja na keki, tumekuja kuwapongeza wakiwa wanapata graduation ya darasa la 7. Niwaombe huu ukawe mwendelezo mpaka wafikie kuwapongeza kufikia elimu ya sekondari na hata elimu ya juu ya vyuo vikuu. Elimu ni bora kuliko kitu chochote. Education is better than anything.
Education is better than money. Napenda kusisitiza hivyo, ndugu wazazi, ndugu walimu, tuzidi kusisitiza swala zima la elimu. La tatu, ndugu zangu, napenda kutoa pongezi kwa uongozi wa shule, kwa maana ya walimu, kamati yote ya shule, kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kiukweli kabisa, kata ya Charambe, shule ya msingi Kilamba ina changamoto. Na changamoto hii ya kwanza ni wingi wa wanafunzi. Ndugu viongozi ambao mko hapa meza kuu, nafikiri mnaona leo wanafunzi wanaokwenda kuhitimu ni 475. Hii ni hali ambayo kiukweli sio hali ya kawaida. Lakini wapongeze sana kwa kazi kubwa mnayoifanya walimu kuweza kumanage, kusimamia ustawi mzima wa elimu kwa watoto wetu. Hatimaye leo wanafikia kufanyiwa mahafali na baada ya siku chache watakwenda kuhitimu mitihani yao darasa la 7. Hongereni sana, kazi mnayoifanya ni kubwa, mnastahili pongezi. Lakini pia katika risala nimeona swala zima la ufaulu shule ya Kilamba. 2020 ufaulu ulikuwa juu, 2021 ufaulu ulikuwa juu, 2022 ufaulu kidogo ulishuka. Nipende kuwatia moyo ndugu walimu, pale tulipoona kuna tatizo basi tukalirekebishe ili ufaulu huu uweze kufikia kama pale awali au uzidi kupanda zaidi ya pale. Tunajua changamoto ni nyingi na watoto pia majumbani. Ndugu wazazi, niombe kuwaambia tusiwaachie walimu peke yao. Nazidi kusisitiza swala zima la malezi na usimamizi. Wazazi wengi tunajua hali ya maisha ni ngumu, na wengi tumekuwa tukijikita katika ujasiriamali na biashara, tunasahau swala zima la malezi. Tunawaachia walimu peke yao mashuleni. Niwaombe sana na nitoe wito, ndugu wazazi, turudi tena kwenda kusimamia watoto wetu swala zima la malezi. Na hapo hapo katika malezi napenda kuongelea swala la ukatili wa kijinsia. Ndugu wazazi, ndugu wananchi wa Charambe na ndugu walimu na viongozi mbalimbali, tunajua kabisa kuna wimbi kubwa la ukatili wa kijinsia unaoendelea huko mitaani. Walimu peke yao hawawezi kusimamia watoto hawa. Niwaombe tuungane, tuzidi kushirikiana katika swala zima la kusimamia watoto hawa, swala la malezi na kupinga ukatili wa kijinsia, kwa sababu watoto wanakutana na changamoto nyingi hata wakiwa njiani, wakiwa majumbani. Kwa hiyo walimu wanacheza katika eneo lao kwa kiasi pale watoto wanapokuwa shuleni, lakini watoto wanapokuwa majiani, watoto wanapokuwa majumbani, sisi walezi ndio sehemu ya usimamizi na uangalizi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu wazazi, mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa, tusimame na tusisitize na tuzidi kuwasimamia watoto wetu swala zima la maadili. Ndugu viongozi, ndugu wananchi na ndugu wazazi, nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan. Kiukweli kabisa tunafarijika kwa kuwa ni kiongozi imara, kiongozi shupavu, na ni mwanamama aliyesimama imara, ni mwanamama asiyeyumba. Niwaombe ndugu wananchi, tuzidi kumsemea Mheshimiwa Rais katika yale yote mazuri katika swala zima la elimu. Elimu, elimu, elimu. Tunaona na tumekuwa mashahidi ujenzi wa madarasa katika maeneo mbalimbali, na hii imepelekea wanafunzi wote wanaomaliza darasa la 7 hakuna anayesubiri second selection. Wanafunzi wote wanafaulu na wote wanakwenda shule kwa pamoja. Hili pia ni swala la kujivunia. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu. Lakini pia tumeona katika swala zima la mradi wa busti, madarasa maeneo mbalimbali yanaongezeka, na hata hapa Kilamba kwa kupitia mradi wa OnSource, kwa kupitia fedha milioni 60 madarasa matatu yameweza kujengwa. Jamani, tuwapigie makofi na vigelegele serikali yetu. Kwa hiyo nizidi kuwatia moyo, serikali yetu ni sikivu, na changamoto zote ambazo tunakutana nazo na kukabiliana nazo nitazichukua kama mgeni rasmi, na nikiwa ni diwani kwa kushirikiana na diwani wa kata, tutazidi kwenda kuzisemea katika baraza letu la madiwani Temeke na kuweza kuzitafutia ufumbuzi, tuzipunguze au tuweze kuzimaliza kabisa. Baada ya hapo, ndugu wananchi, niweze kuongelea swala zima la michezo mashuleni. Ndugu walimu, Ndugu wazazi, tuzidishe pia hamasa katika swala zima la michezo. Tunamwona mchezaji Samatta ametokea Mbagala na tunategemea kuwapata kina Samatta wengine wengi zaidi. Charambe oye! Na swala zima la michezo litapelekea hata vijana wetu kutojihusisha na mambo ya ovyo baada ya masomo. Kwa hiyo niwaombe walimu tuzidi kusisitiza swala la michezo baada ya masomo. Wako watoto wana vipaji, wengine darasani hawako vizuri, lakini katika michezo wana vipaji vyao. Basi tuweze kuwaendeleza watoto hawa na wao waweze kufika mbali. Lakini michezo ni afya. Michezo pia inapelekea mtu kutojihusisha katika mambo mengine ya ovyo. Swala lingine, ndugu wazazi na ndugu wananchi, napenda kuongelea swala la lishe mashuleni. Hii ni sera kabisa ya kitaifa katika serikali yetu. Swala la lishe, sisi wazazi tunajua hivi ni mtoto gani anayeweza kukaa darasani kuanzia asubuhi mpaka jioni hajala kitu na akaweza kuzingatia masomo? Haiwezekani. Kwa hiyo niwaombe ndugu wazazi, hii ni sera kabisa ya kitaifa na ni mpango mkakati kuhakikisha watoto wetu wanasoma vizuri, wanauelewa mzuri na hatimaye wanafaulu na kufikia malengo yao. Tushirikiane ndugu wazazi. Najua kamati ya shule inafanya kazi kubwa sana, mnakaa vikao vingi na wazazi, na wazazi nipende kuwatia moyo. Sera hii ni sera ya kitaifa na sisi wote ni mashahidi. Kuanzia asubuhi, kama hujatia riziki yote tumboni, huwezi kuelewa kitu chochote. Labda sisi wazazi tuwe tumekusudia kufunga au umeamua tu kwa sababu mbalimbali, lakini kiukweli watoto hawa wanastahili wapate lishe ili wapate uelewa na wazidi kufikia malengo yao ambayo wamekusudia. Swala lingine, swala zima la changamoto ya matundu ya vyoo, kama alivyosema Mheshimiwa diwani wa kata, kuna changamoto ya uzio, kuna watoto watoro, tunajua walimu wetu wanafanya kazi kubwa, lakini kwa kupitia uzio ina maana tunaweza kuwadhibiti kipindi cha shule wakabaki shuleni. Hii nimeichukua na nimeisikia, na kwa kupitia ushirikiano huu ambao tunaufanya mimi pamoja na diwani wa kata, niseme tumeibeba kama tulivyokuja na kufanya harambee katika ukarabati wa madarasa, na hili basi tunalipa kipaumbele, tunatafutia ufumbuzi katika swala zima la uzio. Baada ya kusema hayo, ndugu wananchi, ndugu viongozi na ndugu wazazi, nasema nawapenda sana, nimefarijika sana. Tuendelee kushirikiana, na kama kuna changamoto yoyote, viongozi sisi tupo kwa ajili ya utatuzi wa changamoto hizi. Kama sio sisi, basi tutazichukua na kwenda kuzisemea halmashauri ziweze kutafutiwa ufumbuzi wa kudumu. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa walimu wote, kwa wanafunzi wote na kwa wazazi wote. Nawapenda sana, asanteni.